Mkandarasi anayejenga barabara ya mwendokasi kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto, Dar es Salaam atakiwa kuongeza kasi ya ujenzi. Na kwenye michezo, nafasi ya timu ya Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika bado haijafahamika baada ya Simba na Yanga kulazimishwa sare. Na mtazamaji, habari ya asubuhi na karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Msomaji wako ni Hanifa Roy ambaye nitakusomea habari, lakini nitapitia vile vichwa vya magazeti kwa magazeti yaliyofikia studio kwa siku ya leo. Karibu kwanza, tukianza na taarifa ya habari. Kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam imemtaka mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa barabara ya mwendokasi kutoka mjini kuelekea Gongo la Mboto kuongeza kasi ya ujenzi wa barabara hiyo, huku ikimtaka msimamizi wa ujenzi huo wakala wa barabara TANROADS kuhakikisha inafuatilia kwa karibu ili ujenzi huo ukamilike mwezi Aprili mwakani kama mkataba unavyoelekeza. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anayo taarifa kwa kina.
Wakizungumza muda mfupi baada ya kukagua ujenzi wa barabara hiyo, wajumbe wa kamati hiyo ikiongozwa na katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Adam Ngarawa wamesema wanaridhishwa na ubora wa ujenzi wa barabara hiyo, lakini wakasisitiza juu ya kuongeza kasi ya ujenzi huo.
Ujenzi ule unategemewa kukamilika mwakani mwezi April. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam tumeelekeza kasi ya usimamizi wa mradi ule iongezeke kwa sababu mradi uko nyuma kwa kiwango fulani, na wenzetu wa TANROADS wametuthibitishia kwamba hatua zinakwenda vizuri, na nia ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba ule mradi unakamilika kwa wakati ili utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uweze kufikiwa kwa kiwango kikubwa.
Mhandisi Elson Mkenga ni msimamizi wa kitengo cha ujenzi TANROADS, amesema wataendelea kumsimamia mkandarasi aliyepewa dhamana ujenzi wa barabara hiyo ili ikamilike kwa wakati kama ilivyopangwa. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.